Hujambo na karibu kwenye Red Carpet ya VOA upate mambo mbalimbali, ikiwa pamoja na makamu rais wa Columbia Records Boo Thiam anazungumzia nasi kutoka kule Atlanta, Georgia. Pia tutamulika filamu, muziki, televisheni na burudani kwa jumla. Kupa yote haya basi utakuwa nami Sunday Shomari, na kwanza tuanze na baadhi ya habari za burudani ambazo zimetamba kote ulimwenguni wiki hii.
Baadhi ya wanawake mashuhuri kwenye tasnia ya burudani walihudhuria tuzo za wanawake bora wa mwaka za Harper's Bazaar huko London wiki hii. Miongoni mwa waliotunukiwa tuzo ya mwaka huu ni pamoja na nyota wa Wednesday Jenna Ortega, mwelekezi wa filamu Emerald Fennell, msanii na mwigizaji Janelle Monáe, Gugu Mbatha-Raw na mwandishi Maggie O'Farrell. Naomi Watts alikuwepo pia akiwa ametoka kuhudhuria tuzo za mitindo za CFDA za Jumatatu huko mjini New York. Tukio hilo la kila mwaka hutambua wanawake kote ulimwenguni katika filamu, televisheni, sanaa, utamaduni na fasihi. Jarida la People limemtaja mwigizaji Patrick Dempsey kuwa mwanamume anayevutia zaidi, yani sexiest man alive mwaka huu. Dempsey alitangazwa kuwa mwanamume mpya anayevutia zaidi kwenye kipindi cha wiki hii cha Jimmy Kimmel Live baada ya watazamaji kumuuliza Dempsey, ambaye sauti na uso wake vilifichwa, maswali ya kusaidia utambulisho wake. Dempsey anajulikana zaidi kwa kucheza Dr. Derek Shepherd kwenye tamthilia ya muda mrefu ya ABC iitwayo Grey's Anatomy. Kwengineko, jaji mmoja wa Nevada alipanga tarehe 3 Juni kuanzia kusikilizwa kwa kesi ya mauaji ya inayomhusu kiongozi wa zamani wa magenge kusini mwa California ambaye amekuwa mtu pekee aliyewahi kushtakiwa katika mauaji ya msanii wa muziki wa hip hop mwaka 1996 Tupac Shakur huko Las Vegas. Dwayne Davis alifika kotini kwa muda mfupi akiwa amefungwa pingu Jumanne na alizungumza taratibu na mawakili wawili walioteuliwa na mahakama ambao walitajwa kwenye kesi yake kabla ya kukana hatia Alhamisi iliyopita. Kim Kardashian, Gwyneth Paltrow na Anne Hathaway walikuwa miongoni mwa mastaa waliotembea kwenye zulia jeupe katika maonyesho ya mitindo yanayofanana na tuzo za Oscars huko mjini New York wiki hii. Serena Williams alitunukiwa katika tuzo za Jumatatu za Baraza la Wabunifu wa Mitindo wa Marekani kwa kazi yake na mchango wake kwa mitindo ya Amerika. Nyota huyo ambaye alistaafu kucheza tenis mwaka jana ndiye mwanamichezo wa kwanza kushinda tuzo ya CFDA Fashion Icon. Mbali na taaluma yake ya hali ya juu ya tenis, ameheshimiwa kwa kazi yake kama mbunifu mwenyewe, kama mjasiriamali na kama mfadhili. Hizo ndizo habari za burudani. Mimi ni Aida Isa.
Tuanze na habari za muziki. Muziki wa Afrobeats umezidi kuwa na umaarufu duniani kote, hasa wasanii kama vile Wizkid, Burna Boy, Davido na Tiwa Savage na wengine wengi wakitambuliwa kimataifa, na muziki wao umekuwa kwenye chati kwenye majukwaa ya kimataifa ya muziki. Hata hivyo, wengi wanakubali kwamba muziki huo bado unaweza kukua na kupanua ushawishi wake na uwezo. Tulimpata mmoja wa watu ambao wanajua nini kifanyike ili kutambua uwezo huu, na huyu si mwingine ni makamu rais wa Columbia Records Boo Thiam, akiwa na ujuzi wa kina kuhusu mienendo iliyochangia tasnia ya muziki wa kimataifa. Boo amepata mafanikio makubwa katika biashara ya muziki, hasa katika sekta ya usimamizi wa vipaji. Amesimamia kazi za baadhi ya wanamuziki mashuhuri akiwamo Lady Gaga, Chris Brown, T-Pain na Kanye West na wengine wengi. Red Carpet ilimtembelea Boo katika studio zake za Boo Vision huko Atlanta, Georgia kwa mazungumzo mapana, na alianza kueleza mustakabali wa Afrobeats. Tupate vitu.
And I think that it's only going to get bigger.
Na nadhani itazidi kuwa kubwa zaidi.
That's just the start.
Kama kitu kingine chochote kwangu huu ni mwanzo tu.
I think now, me, well, where is the audience that's like even right now when you look at the charts, right?
Nadhani sasa kwangu mimi nasema sawa, hadhira itakuwa wapi? Hata sasa hivi unapotazama kwenye chati sawa, unatazama kama unapoangalia nyimbo bora 100 duniani kote.
You look at like the top 100,
Kumbuka, na nilikuwa natumai angekuwa na Rekodi nambari 1, lakini nadhani yeye alifikia kushika nafasi ya 4.
worldwide, right? Remember, Rema was close, and I was really hoping he would have had like a number one record.
Nataka kuona nyimbo zaidi zikiingia kwenye chati hizo.
Like four.
Ndiyo, chati ya Nigeria ni nzuri.
I want to see more of us on those charts.
Tuna uwezo wa kuweza kushinda sisi kwa sisi, lakini kwa sasa ni wakati wa sisi kushindana na ulimwengu.
Like, yeah, the Nigerian chart is great. We have and we're able to compete with each other. But now it's time for us to compete with the world.
What will it take? Does it take a buy-in from the diaspora community, African diaspora?
Je, itabidi kuingia kwenye jumuiya ya diaspora, diaspora ya Africa na ulimwengu?
Does it take a buy-in from the world?
Kwa sababu ikiwa utauza muziki, una matumaini kwamba kila mtu atatumia wimbo wako, sivyo?
Because if you're going to sell music, you're hoping that everybody will consume your song.
Lakini pia Africa kama soko
Right.
But also, Africa as an emerging market, still there's so much potential going
linaloibuka, bado kuna uwezekano mkubwa. Ni kitu
Absolutely.
forward, the economy, the money.
gani hicho kitakachoinua?
Absolutely.
What is that thing that is going to elevate the
I mean, I think for one, it's going to take
Namaanisha, nadhani mmoja itachukua watu kama mimi na sio kuongea kama tangazo, lakini kwa sababu nina ujuzi na ufahamu wa jinsi ya kufanya haya.
like not talk like in the manner of like, because I have the knowledge and the understanding of how what's happening is like,
Nadhani kinachotokea, najua wasanii wengi, nafahamu nimependa kwenda kwenye matamasha, sivyo?
artists, I know this like I've been I love going to concerts,
Halafu wakati mwingine nasema, jamani, kwa nini msanii huyu alikuwa akipiga hapa?
sometimes why is this artist
Kwa mfano, ukumbi huu haukuwa wa maana sana. Kwa hiyo ndugu zangu hawa bado wanajifunza jinsi ya kufanya mambo mengi pamoja na jinsi ya kujiweka vizuri katika mahusiano ya mikataba sahihi na washirika wa kutembelea.
there? So brothers are still learning how to do a lot of things, how to properly set themselves up, relationships, right, the right deals, touring partners, still being they're learning as they go, right?
Bado wanajifunza wanavyoendelea. Kwa hivyo nadhani inachukua mtu kama mimi na wengine ambao wameshafanya hapo awali kuja kusema, sikiliza, hivi ndivyo unavyofanya.
So I think it takes like myself and others who've done it before to say, listen, this is how you properly do it.
Na pia kimuziki ina sehemu yake sawa, kwa sababu kama Afrobeats ni kubwa na inazidi kuwa kali, ni wazi kama unajua, baadhi ya watu bado hawawezi kuelewa kile Asake anachosema, na ni jambo zuri.
And also, sonically, play right? Because as big as Afrobeat is, and it's crazy, obviously, like, still don't may not understand. And which is cool. I'm not saying he has to bend or fold for them, but obviously it's making music where they identify.
Sisemi kwamba anapaswa kujipinda au kuangukia, lakini ni wazi ni kufanya muziki mahali ambapo wanaweza kujitambulisha.
That's why I remember Calm Down.
Nakumbuka kwa sasa Calm Down, ukisikiliza Akon angeweza kufanya rekodi hiyo, unajua, kwa sababu inasikika kwa sauti yake kila mtu.
You know what I mean? Or whoever, Brown, lands sonically to the ears of everyone. So it's all those factors that I feel we're going to need to kind of just keep pushing it to that level. You know?
Hebu sasa tuelekee katika habari za sanaa. Aida Murad ni msanii ambaye anakumbatia sanaa kama njia yenye nguvu ya ukombozi wa kihisia na kujipenda. Yeye hutumia uchoraji sio tu kama njia ya kujielezea, lakini pia kama safari ya matibabu, akiunganisha ulimwengu wa afya ya akili na ubunifu. Zenko Novachi wa VOA amefuatia hadithi yake ya kusisimua kutoka hapa mjini Washington, na hebu tupate kusikia mambo haya mazito.
So mental health,
Afya ya akili ni muhimu sana kwangu na mwingiliano wa afya ya akili na sanaa una nguvu sana na muhimu. Kwa hivyo siku zote nasema sanaa haikusudiwi kuwa anasa. Sanaa ni nyenzo muhimu kwetu sote kutusaidia katika maisha yetu ya ndani na nje. Sanaa hutusaidia kukuza hii iliyo na hisia. Sio tu kuwakuza, lakini kusaidia chochote kinachohitajika kutoka nje, kwa sababu mwili wetu huhifadhi hisia, huhifadhi kumbukumbu. Kupitia sanaa, ninashughulikia hisia zangu, ninaunganisha kupitia kwingineko. Ni aina ya kutafakari, ni aina ya starehe, ni aina ya kujipenda, ni uzoefu wa kukomboa.
I connect to the beyond. It's a form of meditation. It is a form of enjoyment. It is a form of self-love. It is a freeing experience. I remember the first day I painted, which was in 2014.
Nakumbuka siku ya kwanza nilichora, ambayo ilikuwa ni mwaka 2014, na nilipaka rangi siku hiyo kwa sababu ya habari mbili za kusikitisha sana.
And I painted that day because of two really sad news. One, the doctor said I'll likely never use my hands again because I was having bone erosion, which I have now in this hand, so which means that they're just permanently damaged.
Mojawapo ni kwamba madaktari walisema huenda sitatumia mikono yangu tena kwa sababu nilikuwa na mmonyoko wa mifupa ambao ninao sasa katika mkono huu, ingawa ambayo ina maana kwamba imeharibiwa kabisa.
And they said at the rate that the damage is happening, you'll likely never use your hands.
Na walisema kwa kiwango ambacho uko uharibifu unatokea, hutawahi kutumia mikono yako tena.
And at the same time, I was applying for jobs, and people asked me, why should we hire you?
Na wakati huo huo nilikuwa nikituma maombi ya kazi na watu wakaniuliza, kwa nini tukuajiri?
And I didn't have, again, the mental health language to say I am depressed.
Na sikuwa tena na lugha ya afya ya akili kusema nina huzuni.
I just said I have no idea.
Nilisema tu sijui.
The hardest part was my mentality, which was switching from the societal narratives that have been imprinted on us, which are, you have to be a starving artist.
Jambo gumu zaidi lilikuwa ni mawazo yangu ambayo yalikuwa yakibadilika kutoka kwa masimulizi ya jamii ambayo yamewekewa chapa kwetu, ambayo ni lazima uwe msanii mwenye njaa, kwamba ikiwa wewe ni msanii Kuna uwezekano kwamba utapata pesa kidogo, au kama wewe ni msanii, kama wao kuonyesha hii katika filamu sana, kwamba utatengeneza kazi yako bora wakati umetumia madawa au wakati wewe una huzuni.
That if you are an artist, you will likely little to no money. Or if you are to be an artist, like they show this in film a lot, that you will create your best work when you're on substances or when you're depressed.
Na tena nimekuwa nikipitia msongo wa mawazo, sikutaka kwenda huko tena.
And again, I've been through depression. I didn't want to go there again. I don't believe in substances, so I didn't want to be any of these.
Siamini katika kutumia madawa. Kwa hivyo sikutaka kuwa yoyote kati ya haya.
I didn't want to be a starving artist. I didn't want to be an artist with substances, and I didn't want to be depressed.
Sikutaka kuwa msanii mwenye njaa, sikutaka kuwa msanii wa kutumia madawa na sikutaka kuwa na huzuni.
So I was like, how else can I be an artist?
Kwa hivyo nilijiuliza kama, je, ninawezaje kuwa msanii?
What is there another way? So just to even reprogram that, it took a lot of breaking down and community to help me show me that, hey, Aida, you can do art.
Je, kuna njia nyingine? Kwa hivyo hata kujipanga tena ilichukua kuanguka mara nyingi na jamii kunisaidia sana wakisema, Aida, unaweza kufanya sanaa na unaweza kustawi.
Tangu mwaka 2006 mashabiki wa vitabu vya katuni wamekusanyika kwenye tamasha la maarufu huko New York. Tamasha hili la City Comic Con, wakivalia mavazi na kuyanunua. Hivi karibuni wamekusanyika ili kuwekeza. Aaron Ranen ana taarifa kamili kutoka Big Apple ambako ndio New York. Hebu tupate vitu.
Wapenda vitabu vya vibonzo yaani katuni walifurahia nguo za katuni wanazopenda wakijazana katika eneo la Javits Center, New York mwishoni mwa juma kushiriki katika tamasha la Comic Con huko New York City.
Napenda Comic Con kwa sababu napenda kuona vitu vyake vyote vya kipekee na michezo ya kuigiza. Kila kitu ni kama uzoefu mzuri.
Kadri unavyoangazia mavazi na safu nyingi za katuni mpya za kibunifu, hazina za zamani kama vile vitabu vya zamani vya katuni pia zimevutia sana na kujivunia lebo za bei zinazopanda kufikia mamilioni.
When you go to Comic-Con, you're going to see all the flash and the glitz, all the cosplayers, the Hollywood stars, but at its core, at its heart, it's all about vintage comic books.
Unapokwenda kwa Comic Connect utaona taa zote na kung'ara waigizaji wote, nyota wa Hollywood, lakini kwa msingi wake, moyoni mwake, ni kuhusu vitabu vya zamani vya vichekesho.
You're going to see rows of books worth millions of dollars.
Utaona safu za vitabu vyenye thamani ya mamilioni ya dola.
Zurzolo anasema baadhi ya vitabu vina thamani zaidi ya almasi.
This one right here is by Bob Kane from DC Comics from 1939.
Hii hapa ni ya Bob Kane kutoka DC Comics kutoka mwaka 1939.
It's the first appearance of Batman ever in a comic book.
Ni mwonekano wa kwanza wa Batman kuwahi kuonekana katika kitabu cha vichekesho.
This comic book in this condition is worth approximately $400,000.
Kitabu hiki cha vichekesho katika hali hii kina thamani ya takriban dola 400,000.
This is Marvel Comics #1.
Hii ni Marvel Comics namba 1.
This copy is one of the best copies known to exist in the world, and this comic book is worth $3 million.
Nakala hii ni mojawapo ya nakala bora zaidi zinazojulikana kuwepo ulimwenguni.
Mwaka 2022, Heritage, jumba kuu la mnada la sanaa za katuni, liliripoti mauzo yanayozidi dola milioni 195, ongezeko la asilimia 7 kutoka mwaka uliopita. Wauzaji wa rejareja mtandaoni wamezingatia soko hili huku eBay ikianzisha uwepo mkubwa katika Comic-Con. Wauzaji wa rejareja mtandaoni wamezingatia soko hili huku eBay ikianzisha uwepo mkubwa katika Comic-Con. Iwe wewe ni mnunuzi au muuzaji, umati mkubwa wa watu katika Comic-Con ya mwaka huu unathibitisha kuwa upendo wa sanaa ya katuni ni thabiti. Nani anayejua kitabu hicho cha katuni unachonunua hii leo kinaweza kuwa na thamani kubwa sana katika siku zijazo.
Na mpenzi mtazamaji, na kufikia hapo basi Zulia Jekundu Red Carpet ndio tunafika mwisho wa show yetu kwa siku ya leo. Lakini tafadhali usikose kujiunga nami wiki ijayo kwa habari zaidi moto moto. Tembelea mtandao wetu wa voaswahili.com, hali kadhalika YouTube, Facebook na Instagram. Usahau pia kulike, kushare na kusubscribe. Hadi wiki ijayo, langu jina Sunday Shomari. Kwa heri kwa sasa.